Major breaking news. Finally, the presidential results of Tanzania is out, and Samia Suluhu Hassan turns out to be the victorious with 98%. How on earth? This is the same woman I told you earlier that she had jailed all the major opposition opponents in Tanzania, and she was the only woman at the ballot box against no one. And now she has been declared the president of Tanzania. How on earth? The citizens of Tanzania are actually at the street saying these particular elections are null and void. The results are null and void. They are not buying this, and this will not continue. They need a democratic result and elections. You won't believe this. They are at the streets marching, protesting heavily against this particular result. I think Tanzania won't stop this now. No, they might even go to the Nepal's way. Let's wait and see. They're even at the streets carrying big billboards of the late Raila Odinga, the freedom fighter from Kenya. Anyway, let's keep on watching how things will unfold.
Youths in Tanzania have declared the election results as null and void. That President Samia Suluhu has not been elected by anyone. And it is even more worrying because now protesters in Tanzania are carrying portraits of Raila Odinga. I mean, it's not a joke. If you think it's a joke, it's not a joke. Protesters in Tanzania right now are carrying portraits of Raila Odinga. For Tanzania.
Breaking news, Samia Suluhu Hassan was declared as the president of Tanzania with 98% votes. Can you believe this? So she is trying to say that the people of Tanzania, they love her so much that almost all of them, they voted for her. They want her to be the president of Tanzania. But let me tell you, right now the situation in Tanzania is getting worse and worse every day. These people, they are sleeping on the streets. They are not going to their own home. They want her to step down. But how did she end up getting 98% vote? Almost all Tanzanians voting for her. And this is not the situation in Tanzania. They don't want her at all. Can you believe this? Over 700 people, they were unalive during this protest. But according to UN, UN is saying that it's only 10 people who lost their lives. But BBC, they got some intel from a diplomat who stated that the number is from 400 to 700. BBC also got some intel from security. This security stated that the number is from 700 to 800 all over Tanzania. But UN is saying that the number is only 10. But the opposition, Chadema, they also confirmed that the number is 700 people who have lost their lives during the protest.
Samia Suluhu has been declared the winner of the 2025 elections in Tanzania na ameshinda by 98% of the votes cast. She got 31 million votes out of the 32 million people who voted. Damn. But then
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
I believe Kenyan's electoral system is way advanced than Tanzania. That we can agree. But then it takes Kenya around 5 days to count 15 million votes. Then how does Tanzania count 31 million votes in 2 days? Remember, the country was in chaos. Damn. And they still managed to count 31 million votes. There is no internet in Tanzania. There is a dusk to dawn curfew. I mean, ama Tanzania ko advanced in the electoral processes than Kenya. Anyway, yeah.
Leo ndio Tanzania wameingia day 4 kwa maandamano yao. But kuna kitu nimekuja kunotice na maandamano yao yako different somehow na ya Wakenya. In the first place, hawa wasee sijaona kama wako na magoons. Maandamano yao haina magoons. So, na ifikapo kama bado wana loot, hawa wasee hawaloot biashara za watu wadogo wadogo. Hawa watu nimeona like wana loot biashara za hawa wasee wenye wanaona kama ni oppressors ama wale watu wanaona wamewakosea, but si msee mdogo. It's not an ordinary citizen mwenye anajaribu kujijenga. Tena hiyo maandamano yao nimekuja kunotice the different thing na maandamano ya kwetu ni hawa wasee wako na consistency ikifika ni kwa maandamano. Si ati ni wasee wanaenda few hours wanakuwa aggressive for few hours, then afterward wanaenda home.
But sasa huko like wao sasa wanaenda daily masaa kila time. So unaona leo ni day 4 na ilianza Wednesday. So hata kama sisi ni walimu hawa ni ma student wametucopy, kuna kitu tunafaa kunotice na tuone kuna kitu wao wanafanya na si hatuko tunafanya, especially ifikapo ni hapo kwa mambo na magoons. Hawa wasee hawana magoons, hawa wasee hawaloot biashara za watu ovyo ovyo.
So we have some major breaking news. Mama Samia Suluhu has just been declared the president of Tanzania. And according to their election board, Mama Samia Suluhu got over 31 million votes out of the 32 million that voted in Tanzania. This makes her the winner with 97% of the total votes cast in Tanzania. So out of the 32 million people that voted, 31 million voted for her. And not just 31 million, 31,900,000. This means that the rest of the presidential candidates only received less than 500,000 votes in total. The youth in Tanzania have said that those results are null and void because on that particular day, people in Tanzania boycotted that election and did not vote in that presidential race. As you're speaking right now, there is a lot of protest, and the protest continues getting into day 4 after she has just been declared the president of Tanzania. The question is, what is going to happen next? Now, according to reports, the opposition in Tanzania is saying that the government under the leadership of Samia Suluhu has unalived over 700 youth in just 2 days of these protests that are going on in Tanzania.
Ni siku kadhaa sasa tangu Tanzania ingie gizani kidijitali. Mitandao ya kijamii kama Facebook, X, YouTube, WhatsApp, TikTok na Instagram hazipatikani kabisa. Wale wanaoendelea kuunganishwa wanalazimika kutumia VPN. Je, tulifikaje hapa? Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, nchi imekumbwa na wimbi kubwa la maandamano ya vijana yaliyotokea siku ya uchaguzi mkuu Jumatano tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba. Kutoka Dar es Salaam hadi Arusha, kutoka Mbeya hadi Mwanza, vijana walimiminika mitaani. Ni maandamano yanayoongozwa na kizazi kipya cha Watanzania waliozaliwa na kukulia chini ya utawala wa chama cha CCM ambacho kimeongoza taifa hilo kwa zaidi ya miaka 60 sasa. Kizazi hiki kinadai kimechoshwa na ukosefu wa ajira, uhuru wa kujielezea, matokeo ya utekaji wa ukosoaji wa serikali na kile wanachoona kama uchaguzi usio huru wala wa haki. Haya ni malalamiko ambayo hata wabunge wa bunge la bara Ulaya wamerejelea katika mijadala yao ya hivi karibuni. Serikali ilijibu maandamano hayo kwa kutumia mabomu ya kutoa machozi na kuzima mtandao wa intaneti nchi nzima. Msemaji wa serikali aliwaagiza wafanyikazi wa umma kuendelea kufanya kazi wakiwa majumbani, huku ufunguzi wa vyuo vikuu ukiahirishwa bila maelezo ya kina. Lakini hatua ya serikali kuzima intaneti nchi nzima ndiyo iliyoibua madhara mengi. Biashara ndogo ndogo, wauzaji wa mitandao, vijana wanaofanya kazi za kidijitali kama washawishi au kunadi biashara, wote wamepoteza kipato. Huduma za benki na miamala ya simu zimekwama. Mamilioni ya pesa yamekwama kwa sababu malipo hayawezi kuthibitishwa, kwa mujibu wa jarida la Seatrade Maritime. Shughuli za bandari ya Dar es Salaam, lango kuu la biashara ya ukanda wa Afrika Mashariki, zimesimama. Mizigo ya chakula, mafuta na bidhaa za viwandani kutoka na kwenda DRC, Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi na Uganda zimekwama njiani. Mipaka ya Kasumulu, Namanga na Tunduma imeripotiwa kusitisha shughuli kwa muda baada ya mifumo kushindwa kufanya kazi. Tahadhari ya ubalozi wa Marekani, ndege kadhaa za kimataifa zimeshindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kutokana na hitilafu za mawasiliano. Sekta ya utalii, injini kuu ya mapato ya taifa, sasa inadorora. Hasara si ya kiuchumi pekee. Wazazi vijijini wanaotegemea hela kutoka mijini hawawezi kupokea fedha wala kufahamu kama watoto wako salama.
Kwa wananchi wengi, ukimya huu wa kidijitali ni kama kifungu cha kimya kinacholea hofu, hasara na upweke. Kwa sasa serikali bado haijatoa tamko rasmi kuelezea sababu za kuminya intaneti. Je, sauti hizi za vijana zitazimwa kama intaneti au ndizo zitakazowasha mwanga mpya wa demokrasia ya kweli?
This is very, very important to note. These Tanzanians are teaching you a lesson. Learn and don't repeat the mistakes.
Hero, Jemerodi. Kakangu niandikie wimbo la pole kwa Wanatanzania. Niko hapa Mombasa najificha na Zuchu. Ah, Suluhu mama, ufanya nini hapa?
Sasa mimi nimekufuata.
Hapana, wewe umeniharibia rebo, si wasafi tena ni wachafu.
Hata mimi umeniharibia huko sasa wananiambia Dasongo lazima aende, sasa wananiita Dasongo.
Hapana bana. Hapana.
Lakini sasa mwanangu, sio bado mchanga, wewe bado mtoto.
Mchanga aje kivipi? Mimi am 31st years old.
Wewe ni Simba, wewe ni Dangote nakuaminia.
Sema nini wewe? Sasa nimegeuka paka, ati Simba.
Kwa nini? You are too young for this. Hujui kitu huku.
Yaani umefanya niko Amanda pressure, yani Amanda, Amanda, Amanda.
Tulia. Simba amemtaja Amanda. Baby, unampenda Amanda?
Raha, raha Zuchu tulia. Inamaanisha Amanda, yani Amanda pressure.
Unajua kwa nini wasanii wengi huwa wanakimbilia chama tawala? Wasanii wengi ni waoga. Wasanii wengi hawapendi buguza. Wasanii wengi wanapenda vitu vya mteremko, vitu rahisi rahisi. Hawapendi fighting. Hata sasa hivi ukiona wasanii wengi wametunga nyimbo, wanaogopaga sana wasanii wengi kukosoa. Lakini ukiangalia chama tawala huwa kinakuwa kina mahela. Kwa watu wanakimbilia huko kwenye mahela na kila kitu. Pia wanapenda mselemko kama nilivyokuambia, wasanii wengi wana makosa mengi, wanaona bora jipendekeze huku kwenye tawala, chama tawala, hata kilikitokea la kutokea nitavuta hata waya simu mbili tatu, bwana nimekamatwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mambo yaishi.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada nama vuta hizo ma.